Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema, inanena mema, inanena mema,
Oh, inanena mema. Inanena mema. Inanena mema.
inanena mema,
Inanena mema. Oh, inanena mema.
inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena.
Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Oh, ni uzima wetu.
Ni uzima wetu, ni uzima wetu,
Ni uzima wetu. Ni uzima wetu.
ni uzima wetu,
Ni uzima wetu.
ni uzima wetu.
Oh, silaha ya vita. Silaha ya vita.
Silaha ya vita, oh, silaha ya vita, silaha ya vita,
Silaha ya vita. Silaha ya vita. Ni ushindi wetu.
oh, ni ushindi wetu, ni
Ni ushindi wetu.
ushindi wetu, ni ushindi wetu, ni ushindi.
Ni ushindi wetu. Ni ushindi wetu. Oh, yaweza pambana.
Yaweza pambana,
Yaweza pambana.
yaweza pambana,
Yaweza pambana.
yaweza pambana,
Yaweza pambana.
yaweza pambana.
Oh, tegemeo letu.
Tegemeo letu, oh, tegemeo letu, tegemeo letu, oh, tegemeo letu,
Tegemeo letu. Tegemeo letu. Tegemeo letu. Tumaini letu.
tumaini letu, tumaini letu,
Tumaini letu. Tumaini letu.
tumaini letu,
Tumaini letu.
tumaini letu.
Twende mbele za Mungu. Wewe pekee unajua hali ambayo unapitia, lakini hakika nikutie moyo ya kwamba Mungu yupo kwa ajili yako, kwa ajili ya kukupigania na kukutetea. Tuseme wote, Bwana Yesu, tunakuja mbele zako, tunakushukuru Bwana jioni hii ya leo kwa neno lako la uzima. Asante kwa kusema nasi na kutukumbusha kwa habari ya maisha yetu ya imani. Umetukumbusha Bwana juu ya kukuamini wewe na kukutegemea wewe, ya kwamba tusiangalie mazingira yanayotuzunguka, bali tuone ukuu na uweza wako katika maisha yetu. Ee Mungu mtakatifu, hata katika maisha yetu umetukumbusha ya kwamba tuiangalie mapenzi yako, tuiangalie makusudi yako ili uweze kuyatimiza katika maisha yetu. Na kusudi lako ee Mungu ni kutuokoa, na ndiyo maana Yesu ukautoa uhai wako pale msalabani. Ninakuja mbele zako Bwana, ninakusihi na kukuomba unirehemu pale ambapo nilipita katika changamoto na kuwaza kinyume juu ya mapenzi yako, juu ya ukuu wako, juu ya uweza wako, na kuiona matatizo na kuona changamoto kuwa ni kuu na kukata tamaa. Bwana Baba mtakatifu, Mungu wa milele, mimi ni mwanadamu tu niliye dhaifu. Ninatambua ya kwamba kila wakati Unanipenda, unaniwazia mawazo yaliyo mema. Jioni ya leo ninainua macho yangu kuutazama mlima, lakini ninapotazama ninatambua ya kwamba msaada wangu unatoka kwako. Nisaidie Bwana katika fahamu zangu, katika akili zangu, katika moyo wangu, katika nafsi yangu, nikuone wewe na uweza wako na nguvu zako. Nitafakari juu ya yale mema katika maisha yangu. Baba Mtakatifu, Mungu wa milele, sikia kuomba kwangu ninapoleta haja ya moyo wangu sasa, kwa maana wewe ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira. Ni kwa rehema zako tunaishi e Bwana, ni kwa neema yako tunaishi e Bwana. Asante Mungu kwa kuwa unanipokea na jioni hii ya leo na haja ya moyo wangu. Endelea na maombi, pelekee Mungu haja ya moyo wako, maana tuko katika kipindi cha maombi. Sema na Mungu wako, Mungu yuko tayari, kwa maana ni kusudi lake ili aweze kukuokoa, ni kusudi lake aweze kukuvusha, ni kusudi lake aweze kukufanikisha. Wewe Mungu mtakatifu, Baba wa rehema, tunasogea mbele zako Bwana, maana umesema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Umesema ee Mungu mtakatifu ya kwamba yeye ni Mungu uliye karibu, si Mungu uliye mbali, ni Mungu unayesikia, ni Mungu uliye hai, ni Mungu muweza yote, ni Mungu ambaye wakati wote Bwana unatuwazia mawazo yaliyo mema, na kupitia neno lako e Bwana umesema tukisogelea kiti chako kwa ujasiri e Bwana, maana Mungu mtakatifu ipo damu yako inayotuwazia mawazo yaliyo mema, iko damu yako inayotuenenea mema, iko damu yako ya thamani ambao Mungu mtakatifu inadhihirisha uaminifu wako, inadhihirisha uweza wako, mamlaka yako katika maisha yetu e Bwana. Ni jioni hii ya leo Mungu mtakatifu, nikileta haja za mioyo ya watoto wako hawa, kila mmoja kwa namna alivyo e Bwana, unawajua vyema watoto wako, hata wanaopita katika mazingira magumu, hata wanaopita katika hali ngumu. Mungu we mtakatifu unawajua. Ninakuomba na kukusihi Bwana, ukapate kuonekania Mungu mtakatifu wanapoleta haja za mioyo yao, ukapate kuwasikia Bwana, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana-kondoo. Ninamleta mama huyu, ninamleta baba huyu, ninamleta kijana. Baba mtakatifu, kutana na haja za mioyo ya watoto wako. Baba mtakatifu, kutana na watoto wako. Baba wa rehema, kutana na haja za mioyo yao. Baba wa mbinguni, tazama wako walio wadhaifu, e Mungu mtakatifu, Mungu ukawatie nguvu na kuimarisha. Tazama wapo walio wagonjwa, e Bwana Baba uliye mponyaji, maana kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Mungu ukaachilie uponyaji wako kwa watoto wako hawa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana-kondoo. Mungu mtakatifu, tazama watoto wako ambao wanapita katika majaribu mbalimbali, wewe uliye mweza yote ukawapigania na kuwatetea. Tazama hao ambao wanapita katika giza nene, mbele wanaona giza. Mungu mtakatifu, Baba wa rehema, wewe ambao umesema ni nuru, nuru ya kweli, ukaangaze nuru yako e Bwana, ukaonekanie Mungu mtakatifu. Tazama huyu ambaye amekata tamaa Bwana Baba, ukajifunue kwake katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana-kondoo. Wanaosumbuliwa na nguvu za giza ambao Mungu mtakatifu wamefungwa katika vifungo mbalimbali, ninaamuru kufunguliwa kwao leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaamuru kufunguliwa kwao jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana-kondoo. Ninaamuru kufunguliwa kwao jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana-kondoo. Wapo ambao wanahangaika Mungu mtakatifu na ndoto mbaya wanapolala usiku, Baba mtakatifu, wanaota ndoto za mashambulizi. Mungu wa rehema, nami ninaita damu yako ya thamani, ninanyunyiza damu yako ya thamani katika hizo, ninanyunyiza damu yako ya thamani katika ndoto hizo. Wapo ambao wameingia maagano mbalimbali na ule mwovu shetani kupitia ndoto hizo mbaya. Baba mtakatifu, nami kwa damu yako ya thamani ninavunja makubaliano kwa damu ya Yesu Kristo, maagano kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo, ninafuta kwa damu ya Yesu, ninafuta Futa kwa damu ya Yesu. Ninatangaza uhuru wa jioni ya leo Bwana. Ninatangaza uhuru wa jioni Bwana. Ninatangaza uhuru wa jioni ya leo Bwana. Ninatangaza uhuru wa jioni ya leo Bwana. Ninatangaza uhuru wa jioni ya leo Bwana. Asante Baba wa mbinguni. Asante Mungu mtakatifu. Asante kwa rehema zako. Asante kwa neema yako kuu na ya ajabu katika tunaungana na mtusha yake, naye anatamani kukaa nyumbani mwako milele. Nasi Mungu mtakatifu Baba wa tusaidie Baba wa mbinguni katika kuwaza kwetu, katika kunena kwetu, katika kutenda, tukauone wema wako na fadhili zako siku zote za maisha yetu ya Bwana. Na Mungu ukatusaidia katika kuona kwetu, katika kusikia kwetu, tukauone uzuri wako, tukauone wema wako, nasi ukatusaidia siku zote Bwana kukaa katika uwepo wako Bwana, ili tutafakari yaliyo mema kama jinsi ambavyo unatuwazia wewe siku zote za maisha. Wema wako na fadhili zako siku zote za maisha yetu, tukaone utukufu wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Wewe ambaye ni Mungu mwaminifu, wewe ambaye ni Mungu wa haki, wewe ambaye ni Mungu unayetujali, ninakusihi Mungu mtakatifu, ulinzi wako ukaambatane na watoto wako hawa hata watakapo, ukawatenge na kile roho za malipizi visasi, kwa jina na kwa damu ya mwana Kristo. Na usiku wa leo Mungu mtakatifu, ukawe ni usiku wa amani, ukawe ni usiku wa furaha, ukawe jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, ukaendelee kuonekania hata katika kazi zao Mungu wa rehema, ukaonekania hata kwa ajili ya biashara zao Baba wa mbinguni, ukaonekania popote atakapokuwa Bwana, waingiapo watokapo, ukuu wako na uwezo wako ukajidhihirishe Mungu mtakatifu popote atakapokuwa. Na lipitalo tunaomba na kushukuru, amen.